Msafara wa MPESA sokoni umeingia maeneo ya Nyanza kwa shamrashamra za sherehe ya miaka 18 ya huduma za MPESA humu nchini. Watangazaji wa Radio Citizen na Ramogi FM, stesheni zinazomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services, wamebeba ujumbe wa MPESA sokoni. Kampuni ya Safaricom imeshirikiana na kampuni ya Royal Media Services kufanikisha shughuli hii. Mwanahabari wetu Steve Shitera anaungana nasi moja kwa moja kutoka Migori kwa mengi zaidi. Steve Shitera, kazi kwako.
1 2 3 4. Bila shaka Nimrod, tumeshatua katika kaunti ya Migori na hapa MPESA sokoni imeteka maeneo haya, na unavyosikia nyuma yangu tayari msafara ushaanza shughuli zake, na ni msafara tu ambao utakuwa ukizuru kaunti hii ya Migori na kaunti ya Homa Bay hii leo kwa ujumbe wa kueneza shamra shamra na sherehe za kuadhimisha miaka 18 ya huduma za MPESA nchini. Kumbuka kwamba MPESA inajivunia kuweza kubadilisha kabisa jinsi mambo yanavyoenda kifedha kwenye rununu. Miaka ya hapo awali, kumbuka fedha kutuma ulikuwa unahitajika kuweka pesa kwa bahasha na uweze kutuma, na hungelala kabla fedha hizo hazijafika. Manake kama ni safari ya kutoka Migori hadi Nairobi ni masaa 8 hivi. Kwa hivyo utakuwa kwenye pilika pilika za kuhakikisha kwamba fedha hizo zishafika Nairobi au bado masaa 8 baadaye. Lakini sasa MPESA inakuhakikishia kwamba kwa sekunde chache tu, kama unataka kumtumia mtu pesa kutoka Migori kwenda Nairobi ni sekunde chache tu na pesa zinamfikia, unaendelea na shughuli zako naye anaendelea na shughuli zake. Na sio hayo tu, kumbuka kwamba MPESA imepiga hatua mbele kuhakikisha kwamba fedha zako kwenye MPESA unaweza ukaziweka vizuri. Wanasema kwamba akiba haiozi. Fedha hizo kama hauzitumii kwa wakati huo, unaweza ukazitoa ukaweka kwenye Zidi na kuhakikishia kwamba unapata riba ya kila siku, na baada ya mwezi au miezi miwili au mwaka, ukitoa tuseme kama zilikuwa shilingi 5,000 utatoa na faida yake juu. Kwa hivyo ni shughuli tu muhimu ambazo zinaendelea hapa, na katika eneo hili la Migori ninaungana naye Zizwe Awor Vundla. Huyu unamkumbuka kwamba ana ujuzi wa lugha nyingi sana ulimwenguni. Anaweza kukuongelesha kwa Kifaransa, Kilatino, lugha yoyote ile unayotaka duniani anazielewa. Kwa hivyo tutaungana naye Zizwe ambaye ni mkurugenzi wa mauzo na kunembua katika kampuni ya Safaricom. Zizwe, karibu na utueleze tu msafara ushatua Migori, tutarajie nini?
Good morning, everyone. We're in Migori today. MPESA Sokoni has reached Migori today. So first of all, thank you. Thank you for everyone who's shown up here. Thank you to the 50 million Kenyans on Safaricom. Thank you to the 35 million Kenyans on MPESA. We are kicking off in Migori and we'll be traveling all around Greater Western. We'll be in Kisii tomorrow. We'll be Kakamega, Busia sides, and then we end off in Kisumu at the end of the week. And during the week, we will be engaging not just in markets like this, but with different types of consumers. So we'll have border border forums. We're going to be meeting with the youth to empower and educate them. We have a Wezesha Mama program where it's about financial literacy for moms. So there's a lot we're doing in the region to really make sure we're enabling and partnering with Kenyans. And then finally, Kisumu on Saturday is where it's going to be at. We're throwing a party for the people of Kisumu. It's free. Come with your families. And then later on in the evening after 6, it's 18 and over. So if you want a good time, like for me, I'm excited to see Costa in the evening. He's one of my favorites. Come join us at Mamboleo Stadium.
Mambo yamebadilika katika msafara huu wa MPESA sokoni, ukanda huu wa magharibi na hususan hapa Nyanza. Tumeona watu wakipanda jukwani wakipata kuku, labda kuna tofauti gani?
So, whenever we come to a region, we also want to make sure that we tailor it for that region. When we were here last December with Sambaza Furaha, we could see, we know our people from this side, we like our chickens. So yes, we have added extra prizes in addition to the phones and the airtimes and the merchandise. If you'd like some chicken for dinner, come to our roadshow.
Nimrod, umesikia kwamba zawadi zimeongezeka na katika eneo hili kuku ni chakula ambacho kinapendwa sana, na kwa hiyo kuku imeongezwa kama zawadi kwenye msafara huu wa MPESA sokoni. Niko na mshindi mmoja hapa ambaye amejishindia kuku. Tueleze tu kwa majina, unaitwa nani na unahisi vipi?
Kwa majina naitwa Ivina Chieng.
Siku hii nimefurahia kupata zawadi kutoka kwa Mpesa Masoko. Ni furaha kubwa kupata zawadi kaa hii, na tunashukuru na tunaomba Mungu aendelee hivyo hivyo.
Nieleze tu labda wewe ni mteja wa Safaricom, wewe ni mteja wa M-Pesa, na kama wewe ni mteja wa M-Pesa, ni nini unapenda kwenye M-Pesa?
Mi ni mteja wa Safaricom na nashukuru huduma zao zimekuwa mzuri kwa sasa. Wamerekebisha, kuna sehemu tulikuwa na shida, ukipiga unapata simu haziendi nini, lakini walirekebisha. Sasa hii Safaricom tuko sawa.
M-Pesa wewe kibinafsi imekusaidia vipi?
M-Pesa inasaidia, unapata uko mbali, umepigiwa, kuna dharura ya pesa inatakikana, mahali ulipo popote pesa utatuma itafika bila wasiwasi.
Asante sana Nimrod, bila shaka umeyasikia yote kutoka kwa wakazi wa Migori, kutoka kwa wasimamizi wa Safaricom, wanakuambia kwamba mambo ni shwari. Na kutoka Migori sina la ziada. Kwa niaba ya mwenzangu Tony, kwako studio.
Naam, asante sana Steve Shitera.